Haleluya! Mungu anatupenda. Mungu anakupenda kwa maana alikujua kabla hujazaliwa. Tangu tumboni kwa mama yako Mungu alikujua. Nataka nikwambie, kuna watu tupo tunakata tamaa kutokana na maisha unayopitia. Unajikatia tamaa, unawaza kwa nini yanatokea kwako, lakini nataka kukuambia kuwa Mungu anajua kila mtu. Mungu anajua maisha yako. Sisi binadamu tunakosea tu katika uombaji. Tunakosea kuomba Mungu kumkumbusha ahadi zake. Kwenye kitabu cha Biblia imeandikwa, tuombe nasi tutapewa, tubishe hodi nasi tutafunguliwa. Lakini tunakosea, hatukumbuki. Hata Mungu mwenyewe alisema njooni tusemezane. Hata kama una matendo yako maovu, haijalishi dhambi gani umefanya, lakini Mungu anasema ijapokuwa dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, atazibadilisha na kuwa nyeupe kama theluji. Zikiwa nyeusi kama kunguru, atazigeuza na zitakuwa nyeupe. Lakini sisi tunakata tamaa. Tusikate tamaa. Kikubwa anachotaka kusema ni tusikate tamaa, tuzidi kupambana, ukimwamini Mungu, ukiendelea kumwomba Mungu, naye Mungu atakusaidia, naye Mungu atakujibu maombi yako. Usione watu tunapita tu, tunatembea, tuko na hivi na hivi. Ukielezwa ni mangapi tuliopitia, huwezi amini. Kikubwa ambacho kimetusaidia ni kupambana kwa Mungu, kumwomba Mungu, kubaki katika sala zako, kubaki katika ujasiri wako wa kupambana na kumwomba Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa. Watu wote unaona walifanikiwa hawakuanzia tu from nowhere, boom. Walianza kidogo kidogo, wakiendelea kumwomba Mungu, wakisimama katika imani yao, wakijinyenyekeza kwa Mungu wao, na Mungu akawasaidia. Kwa nini wewe unakata tamaa? Kwa nini wewe unaona uwezi? Kwa nini wewe unaona uwezi? Hapana, hakuna mtu aliyeumbwa kuwa na maisha magumu. Maisha magumu yote ni ya shetani, na shetani siku zote tunamwelekeza, tunasema oh, Mungu ndiye alivyotupangia hivi. Hapana, Mungu hajakupangia wewe.